This is Don't forget hanging out with Gospel Danas. Gospel Danas. On the Gospel Sounds this Sunday for the best DJ's choice. Let's Chat, Newsfeed, Favorite 5, and Gospel Review.
Oh, there is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you.
Yes, kama kawaida leo tena tumekutana Jumapili tulivu kabisa. Najua na uko na Jumapili njema hivi, pamoja na mambo yote, na tunamshukuru Mungu tu, lakini let's back kwenye track. Tunamshukuru Mungu kwanza, tumempumzisha rais wetu mstaafu Benjamin William Mkapa. Watanzania tulikuwa na majonzi sana kwa kumpoteza champion, kiungo muhimu sana, lakini yote kwa yote tunasema ni mema. Bwana, ndo ule muda ambao nilikuwa nawaambia Jumapili ijayo tutakutana, ndo hivi tumekutana. Na yapi ya kukuambia leo, nina mambo mengi sana, lakini kabla ya kukuambia mambo ambayo nilikuandalia, tuanze kwanza na DJ's Choice. Tuone tumepewa nyimbo ngapi, mbili tatu, then nitakuja kukuletea Sunday Quotation, Gospel Review, News Feed. Leo tuna nani kwenye Question and Answers? Kapo hapo. Tuanze na DJs kwanza.
Right now, DJ's Choice.
Another hot mix exclusive.
Usikie maombi, usikie maombi, unayejibu kwa moto, mwaminifu, unajibu maombi ya watu wako Baba, unasikia kilio cha wana wako Baba, na kujibu kwa moto. Ewe Baba, mwaminifu. Yupo. Yupo Baba. Usikate tamaa ndugu, usikate tamaa mama, nasema yupo. Ewe dada, oh. Ewe ndugu, endelea kuomba, atajibu, asikia. Oh, anajibu.
Another hot mix exclusive.
Mkono wako umenishika, fimbo yako yaniongoza, gongo lako lanifariji, umenisitiri, umenifanya hodari. Uliliona chozi langu la ndani, ukalifuta na kunipa amani. Unyonge wangu haukukuweka mbali, ukaninua na kunipa thamani. E Bwana, Baba, Baba, wanitazama.
Fika mwisho na kuona Mungu hunitazami tabuni na wanadamu wakapata cha kusema kuwa Mungu wangu hayupo tena nami. Nilipoona ni mwisho, wewe ukatangaza mwanzo. Nilipodhani ni pigo, kumbe ni lako kusudio. Kilipozidi kilio, wewe ukaleta kicheko, ukadhihirisha kwa macho, wewe ni langu kimbilio. Uliliona chozi langu la ndani, ukalifuta na kunipa amani. Unyonge wangu haukukuweka mbali, ukaniinua na kunipa thamani. E Bwana, e Baba, Baba, kwani wanitazama usiku na mchana, Baba yangu, kweli wanitazama, jicho lako li juu yangu Baba, siogopi maana wanitazama. Yeah. Baba, Baba, hey, mimi ni mboni yako, hey, Baba, ya jicho lako kweli Baba, mimi ni mboni yako.
Yeah, now ni time ya Sunday Quotation. Kama kawaida leo tena tuko na mwanadada mtumishi Caroline Sigara. Anakuja kutuambia nini leo? Anakuja kutufunza nini? Hem, tumsikilize dada Caroline kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Caroline Sigala. Ninayo furaha tena kukutana na wewe mtu wa Mungu Jumapili ya leo. Leo utakuwa nami katika Sunday Quotation na tutakuwa tukizungumzia swala zima la umuhimu wa wewe kulifahamu, kulitimiza pamoja na kuhakikisha kwamba unajua umekuja duniani kufanya nini, kulikimbiza kusudi lako ulipate na uweze kulikamilisha. Okay, mara nyingi tumekuwa tukijua kwamba tunatakiwa tulifahamu kusudi letu kwa ajili ya utele, miunganiko mizuri kwa ajili ya maisha ya hapa duniani, kwa sababu unasema kusudi lako ndilo linalokutengenezea meza mbele ya wakuu, na kusudi lako ndilo linasababisha wewe ukutane na runners wa maisha yako. Kusudi lako lina simplify vitu vingi kwenye maisha yako. Ni kweli kabisa, ni usahihi. Ndio maana Mungu alimwambia Musa kwamba usiiache fimbo yako, ukiiacha fimbo yako utakwama. Lakini leo ningependa nikusaidie umuhimu wa wewe kulifahamu na kulitimiza kusudi lako baada ya maisha ya duniani. Ifahamike kwamba kifo sio mwisho wa maisha yako, wala kifo sio mwisho wa maisha yangu, bali kifo ni kama boda. Tunavuka boda, tunatoka katika maisha ya ulimwenguni tukiwa tuna mwili, tunaingia katika maisha yetu ya uhalisia, ya umilele, ya roho. Ukiangalia katika Mwanzo, wakati Mungu anamuumba Adam, unaona katika Mwanzo 1 alimuumba Adam katika hali ya roho, katika Mwanzo 2 anapotaka kumrelease kuja duniani akamuumbia mwili. Kwa hiyo hii itakuwa ni evidence halisi sana kwako kwamba mwanadamu ni roho iliyovaa mwili yenye akili akiwa duniani, lakini pia tuna nafasi ya kuishi kama roho, yale ndio tunaita eternity life, maisha ya milele, maisha yasiyoisha. Kwa hiyo wewe kuweza kuligundua, kulifanyia kazi na kulitimiza kusudi lako ukiwa hapa duniani itakusaidia sana kwa maisha ya baadaye. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema, tazama Yesu yu anakuja nao ujira kumlipa kila mtu kwa kazi aliyofanya. Kwa hiyo baada ya wewe kuziishi siku zako ambazo Mungu amekupa kuziishi hapa duniani, kuna hesabu unatakiwa uitoe kulingana na kusudi alilokupa. Kwa hiyo mbinguni ambako tuna maisha ya milele, maisha yasiyoisha, ambako hakuna kufa tena, hakuna maisha ambayo hayajafungwa ndani ya muda, Jinsi ambavyo utakuwa Mungu atakavyokuposition mbinguni au nafasi utakayokuwa nayo mbinguni inategemea sana na namna ulivyochakalika katika kulitimiza kusudi lako ukiwa hapa duniani. Kuna kitu kimoja napenda nikusaidie kukiweka wazi ili uweze kunielewa vizuri. Wengi huwa tunahisi tiketi ya kuingia mbinguni au tiketi ya kuyaona maisha ya baadaye ni kuwa na matendo safi, kwamba wewe hauibi, hauzini, haugombani na watu, una matendo mema. Ukiisoma vizuri Biblia utagundua kwamba yote hayo yapo kwa ajili ya kukufanya wewe uishi vizuri hapa duniani. Kwa sababu gani? Haya yote ni matendo ya mwili, na mwili ndio unaokufa, mwili ndio tunaozika, na wote ni mashahidi. Tukizika vitu, ukimzika mwanadamu ukakaa baada ya miaka kadhaa ukaenda ukamfufua, utakuta ni mifupa tu. Na ukiacha tena ile mifupa ukaenda ukakaa baada ya miaka na miaka na miaka na miaka, utakuta ile mifupa nayo imeshaanza kuharibika, si mifupa tena. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ambao huo ndo unaiba, unagombana na watu, unaenda unazini, unafanya vitu gani, una mwisho na unateketea, na mwisho wake ni duniani. Lakini wewe utakayeingia katika maisha ya umilele ni roho yako. Na tukumbuke hakuna mtu aliyewahi kuigusa roho yake. Roho yako haiwezi ikagombana na watu, roho yako haiwezi ikatenda dhambi ya aina yoyote. Kwa hiyo kutenda au kutokutenda dhambi, ieleweke vizuri, sio tiketi ya kuingia mbinguni, bali ni ustaarabu ambao Mungu ameuweka ili mimi na wewe tuweze kuishi vizuri hapa duniani. Na tunapozungumzia habari ya hukumu mbinguni, Mungu hatakaa kwanza kusema siku fulani uligombana na mtu. Hapana, ukisoma vizuri Biblia, malipo ya chochote unachokifanya utayakuta hapa hapa duniani. Kwa hiyo ukiiba, Mungu atahakikisha utaibiwa hapa hapa duniani. Ndio maana anapokuzuia sio kwa ajili ya maisha ya baadaye mbinguni, kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe hapa duniani. Kwa ukitaka uishi vizuri na watu, uwe na matendo mema ya watu. Kwa mbinguni kinachotuingiza na kinachotufanya tuwe salama na Mungu ni habari moja tu ya kutimiza kusudi lako. Kwa hiyo swala la kutimiza kusudi kwako Mtanzania mwenzangu, ndugu yangu yote unayenisikiliza, sio swala la hiari, sio swala la kutaka nitimize au nisitimize, ni swala la lazima, kwa sababu usalama wako kwa maisha ya baadaye, yani baada ya kifo chako, yanategemea na wewe umeshughulika vipi na kusudi ambalo Mungu amekupa. Kwa sababu hii ni kazi. Tunaambiwa kwamba hakuna mtu yeyote Mungu alimleta duniani awe ni pambo tu, au hakuna mtu yeyote Mungu alimleta duniani akafanye mambo ambayo yeye anajisikia kufanya. Umeletwa duniani ili utimize mkakati maalum wa Mungu. Kwa unapoishi duniani kinyume na kusudi lako, unaharibu picha kamili ya Mungu ambayo alikuwa anaitaka kwa jamii inayokuzunguka, kwa sababu una mchango hapo, kwa Tanzania unayoishi, kwa sababu una mchango hapo, kwa Afrika na kwa dunia nzima. Kwa hiyo wewe kuto kujiposition kwenye nafasi ya kusudi lako hakuaffect tu maisha yako, bali kuna affect pia lile ambalo Mungu alitaka likusudiwe. Kwa hiyo ukiaffect mpango wa Mungu, usitegemee kwamba utakuwa salama. Kwa hiyo nikutie hamasa. Penda sana kuliishi kusudi lako, penda sana kujua details kuhusu wewe. Na unaweza ukajiuliza, nitajuaje kuhusu kusudi langu? Tunasema kwamba hakuna mtu anayeielewa sana product zaidi ya yule mtu aliyeitengeneza. Kuna siku moja nilisikitika, kuna mtu aliniambia kwamba unajua kwa nini Karo tunayakosea maisha? Tunayakosea maisha kwa sababu hatujui menu yetu. Tunajidanganya. Tunayo Biblia ina vitabu 66, vyote vina maelezo kamili kuhusu sisi wanadamu. Kwa hiyo penda kulisoma neno la Mungu, mpende Mungu kwa moyo, usimpende Mungu kwa sababu ana matendo makubwa. Mpende Mungu kwa sababu wewe bila Mungu hauwezi ukawa chochote. Ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, ukimpenda Mungu kwa nguvu zako zote, ni katika Mungu ndipo tunaweza kujipata sisi halisi ni kina nani. Kwa hiyo changamka, bado unayo nafasi ya kuweza kulijua kusudi lako kama bado unapumua, kama bado una pumzi. Waliokufa ndo kidogo wako katika hali ambayo Inatatanisha kwa sababu wao hawana mwili tena, hawawezi wakawepo duniani ambapo ni field ya kudisplay kusudi lako. Kwa hiyo ukiwa una uhai, ukiwa una uzima, changamkia, anza leo. Unapoisikia hizi taarifa sasa hivi, anza kama bado hujajua kusudi lako, anza kukimbizana na kumtafuta Mungu kwa vina ili uweze kujijua wewe ni nani, kwa sababu kusudi lako sio usalama tu wa wewe kuwa hapa duniani, bali linaandaa pia maisha yako ya baadaye, maisha yasiyoisha na maisha yanayodumu milele. Naamini kuna kitu umekipata. Tukipata tena wasaa mwingine kwa siku nyingine, tutaweza kuangalia kiupana zaidi ni jinsi gani uweze kukimbizana mpaka unafahamu kusudi ambalo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Lakini kwa leo hii ondoka tu na hii moja ya kwamba ni muhimu wewe kulijua kusudi lako, kwa sababu ndilo litakaloamua wewe baadaye katika maisha ya umilele uwe una position gani. Asante sana na Mungu akubariki, uwe na Jumapili njema.
Kwa kweli Caroline ameongea ukweli, na huo ukweli ukaufanyie kazi. Najua umesikia mengi na utaenda kutembelea huko kama unahusiana na maisha yako, kulijua kusudi lako, unahitajika kufanya nini, kafanyie kazi, alafu hautabaki hapo ulipo. Unajua kuna watu bwana wanapendaga kulalamika sana, yani kama mtu hakujali, mtu hakupendi, sijui ndugu zangu, sijui maisha magumu, lakini ni kwamba tu hujajua kusudi lako na unajua unatakiwa kufanya nini kwenye maisha haya ili wote tuende sawa. Kwa hiyo asante sana dada Caroline, najua utaenda kulifanyia kazi, si ndio? Sawa bwana.
Right now, it's Gospel Review. Gospel Review.
Now ni time ya Gospel Review. Leo kwenye Gospel Review hatujaenda mbali sana. Tumekuletea legendary wetu, kaka yetu, mtumishi, mwimbaji mkubwa kabisa. Yaani wengi wao wanamfahamu toka zamani akifanya kazi zao. I mean, amefanya kazi nyingi sana na tumemfahamu muda mrefu sana. Namzungumzia si mwingine bali ni John Lisu. Kwamba ana story fulani hivi nakuja kukuambia. Itakuwa umfahamu bwana, ila nakuambia kidogo tu leo kama ulikuwa ufahamu. John Lisu ni mzaliwa Singida, kijiji cha Ngemu huko Singidani. Watu waliotoka Singida watakuwa wananielewa. Na alisomea huko huko na elimu yake akapatia huko huko, japo baadaye akahamia Arusha ambako aliendelea na masomo. Sasa huduma yake imekujaje? Kumbe alikuwa inspired by ye baba yake, yani mchungaji Lisu ndio aliminspire, alimtengeneza, yani alimfanya awe anapenda huduma, awe hapo. Tunamuona sasa hivi anafanya kazi nyingi, yuko vizuri, ana maupako na nini, ni kwa sababu ya mzee wake. Kwa hiyo wazee wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu kukuza vitu ambavyo tuko navyo, yani talent zetu. Alianza huduma akiwa kijana mdogo sana, yani alianza kucheza gitaa akiwa na miaka kama 7 hivi. Kipindi hicho najiuliza, hiyo miaka 7 mimi nilikuwa wapi? Sio nilikuwa nacheza, I don't know siri yangu. Lakini wewe jiulize hiyo miaka 7 ulikuwa wapi? So John Lisu ndo alianzaga hiyo miaka akiwa anacheza gitaa, na sasa hivi tunamuona yuko vizuri kwenye kucheza gitaa, anapiga live huku anaimba. Kwa hiyo yote ni mzee Lisu mwenyewe ndo kafanya hayo yote. Kama mlikuwa mfahamu, ni baba, yani mume wa mke mmoja na watoto watatu. Ana watoto triple, yani Mungu alimbariki akapata mapacha hawa watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Kabinti fulani hivi karembo kazuri, kamefanana na mama yake. Kwa hiyo Mungu alimbariki akampatia familia hiyo. Tunajua bwana anaimba nyimbo nyingi John Lisu, lakini ana albamu ametoa. Si nyingi sana, lakini mfumo wake wa kutoa album ni kwamba anaanzaga na audio, Inakaa mwaka mzima watu wanaishika ile album ilivyotolewa, I mean ile audio ilivyotolewa, then anakuja anatoa tena video. So mwaka 2000 ndo alianza kufanya kazi ya huduma ya Mungu. So alianza kutoa ile Tutakaribishwa Kwake. Wengi wao hatujaisikiza kwa kuwa 2000 sijui walikuwa wapi, lakini tulianza kuisikia Jehovah Yu Hai ambayo ndio inatamba sana makanisani, kwenye mikutano, kwenye kila aina ya huduma huko. Nyingine 2013 inaitwa Uko Hapa, alitoa audio, baadaye akaja akatoa video. Mtakatifu 2016 ametoa audio, then 2019, yani mwaka jana, ndo alitoa video ya Mtakatifu ambayo juzi kati tu hapa ameachia nyimbo Hakuna Gumu Kwako ya video, yote ipo kwenye album ya Mtakatifu. Kwa hiyo it's a legendary, ametoa nyimbo nyingi nzuri zenye upako, lakini bwana, kuna interested story fulani hivyo behind all those ministry na maupako yote hayo. Inasemekana bwana John Lisu alikutana na malaika. How? Siku tutamuuliza mwenyewe alikutanaje, yani malaika alimtokeaje mpaka akawa hapo alipo na maupako yote hayo. Kumbe bwana alitokea na malaika. Waimbaji wengine si wanakwama wapi kutokea na malaika? Story yake fupi kuhusu malaika, anasema 2006 kipindi anaandaa ile album ya 2007 ya Jehovah Yu Hai, alikuwa na maisha fulani magumu, yani alikuwa ameishiwa, yani yuko mweupe kabisa. Pale sasa ndo alikuwa karibu na Mungu. Si unajua ukiwaga umeishiwa, eh? Yani unaona wale wenye hela wote wana dhambi. Kwa hiyo hapo ndo unajiona uko na hii, lakini ndo katika kuwa ameishiwa akaanza maombi, kuwa karibu na Mungu, ndio malaika hapo akamtokea akamfundisha ile nyimbo. Kutoka pale sasa ndio album zikaanza kuflow, tunaona mafanikio yote haya, magari, manyumba, familia, nini, vyote vikatokana na kuendelea na kufanikiwa na baada ya kutokewa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunajifunza mengi kutoka na our legendary. Leo tumemchagua kwenye news yetu ya Gospel Review kumweka, yani kumsikiza story mbili tatu kama ulikuwa mfahamu. Huyo ndo John Lisu bwana.
Falme zitainuka, falme zitaanguka, bali ufalme wako wadumu. Falme zitainuka, falme zitaanguka, bali ufalme wako wadumu. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna
Right now, Newsfeed.
Yeah, sasa hivi ni mahabari fulani hivi ya ulimwengu wa Injili, yani ulimwengu wa gospel. News feed time. Leo kwenye news feed tuna kazi kadhaa ambazo zimetolewa na wasanii wetu. Yani tunazungumzia kazi za hivi karibuni zilizo trend ambazo zipo. Joel Lwaga Juma Alhamisi hivi kama Jumatano ya wiki ameachia nyimbo yake moja inaitwa Wanitazama. Though ana EP yake ameiachia nyimbo kama 6 hivi. Inaitwa, kwenye nyimbo ya kwanza inaitwa Waweza, ya pili hiyo Wanitazama ambayo ameirelease, nyingine ya tatu Nitumie, Ngome, Uhuru na Mwana. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye platform zote za kidigitali kuzitazama kazi zake, then utabarikiwa sana. Hizo zote ni za Joel Lwaga. Pia Bella Kombo tunaona ametamba sana na Milele. Ametamba sana, hiyo nyimbo ni amazing kwa kweli, na nyimbo zingine ametamba nazo, lakini ameachia kibao kingine kinaitwa Baba, ina video kali, yani nilikuwa najiuliza huyu ni Bella, lakini always anatoa vitu vizuri. Kwa hiyo tuna support kazi nzuri ambazo zinatoka na utabarikiwa ukienda kuzitazama. Kwa hiyo Bella Kombo ameachia kichupa kinachoitwa Baba, sambamba na The Rivers of Joy ambao Last Sunday tulikuwa tukiwa review hapa, tukasema jamani, wafuatilieni, hii ni praise team mpya ya ukoo VCCT. Kwa hiyo wameachia nao nyimbo nyingine this Sunday, yani Jumapili hii wameachia, inaitwa Waweza. Wao wenyewe wamerekodi nyimbo tatu tu, yani video hizi tatu tu, Wathamani, Waweza na hiyo nyingine ambayo itaachiwa tena. Kwa sasa hivi wameiachia Waweza. Go YouTube kaitazame na Mungu atakubariki sana sana sana.
Upendeze mapenzi yako.
Hey. Nao ni ule muda wa maswali na majibu, yani question and answer. Leo tuna maswali fulani hot, sio mengi sana, kama manne hivi. Kwa our brother, wengi walikuwa wanamfahamu kwa kazi zake ambazo amezifanya. Yani amefanya kazi nyingi kipindi ambacho alikuwa kwenye uongozi na pia ni balozi wa vijana hapa Tanzania. Yani alikuwa huko UN na sehemu zingine zingine. Tumemuuliza maswali kadhaa. Kwa jina anaitwa Lawrence Chuma. Ana yapi ya kutuambia? Ngoja tumuulize maswali kadhaa tu alafu msikize kwa umakini kabisa. Swali letu la kwanza, tunataka ujiintroduce vitu ambavyo uliviwahi kuvifanya ili vijana ambao hawakufahamu wakufahamu.
Jina langu naitwa Lawrence Chuma. Ni mshauri mwelekezi au kwa Kiingereza wanaita consultant, ambaye ninadili katika maeneo ya uongozi, management pamoja na biashara. Kwa hiyo ninafanya kazi na mashirika mbalimbali, asasi za kiraia, asasi zisizokuwa za kiserikali, mashirika ya dini na biashara mbalimbali ambazo zinakuwepo kwa ajili ya kufanya faida na zingine ambazo zipo kwa ajili ya kufanya tunasema social enterprise.
Swali letu la pili kwako Bwana Lawrence, wewe kama balozi wa vijana, umesema ushakuwa balozi, umefanya vitu vingi sana kwa vijana. Hivi unaonaje, yani vijana wanakwama wapi kwenye hii financial freedom, kujitegemea, kupata maendeleo yao binafsi?
Swala la vijana katika nchi yetu kama ambavyo nchi nyingi za Afrika zilizopo ni swala ambalo ni la muhimu. Vijana ni sehemu kubwa ya makundi kuliko makundi yoyote yale, ni zaidi kuliko wazee, lakini na makundi mengine. Kwa maana ya kwamba ukichukua katika nchi zetu ambazo zinaendelea ikiwemo Tanzania, vijana ndio wana sehemu kubwa. Kwa hiyo jitihada na mipango mbalimbali lazima iwalenge vijana, na sio hivyo tu kwa ajili yao, lakini pia kwa ajili ya mustakabali wa baadaye. Changamoto ambazo zipo kubwa ambazo zinakabili vijana, moja ni ukosefu wa ajira, lakini ni ile pia hali ya kujiajiri ni changamoto, na kuna sababu nyingi ambazo naweza kuzielezea, lakini niziweke katika makundi mawili. Moja, kundi la kwanza ni swala la kimfumo, na pili ni sababu zenyewe ambazo vijana tulizo nazo. Sababu ya kimfumo ni kwamba swala la elimu bado ni changamoto, kwamba elimu haiwaandai vijana wanaomaliza vyuo na taasisi mbalimbali kuweza kujiajiri. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, lakini pia hata kozi ambazo wanazisoma ni kozi ambazo kimsingi zimelengwa kwa ajili ya kuajiriwa, lakini sio kujiajiri. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa. Lakini tofauti na hapo ni swala lingine ambalo tunasema kwamba ile employability, ile hali ya kuajiliwa, kwamba anaweza kuwa amesoma ndio, ana vyeti lakini havitoshi. Sasa unakuta ana vyeti lakini hana ujuzi. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ya vijana kutoweza kuajiriwa. Na sababu zingine ni zile za vijana wenyewe kama nilivyozungumza katika kundi la pili, ambalo kimsingi ni ile hali ya vijana kuhisi kwamba kuna kazi ambazo anaweza kuzifanya, zingine anaweza asizifanye. Kwa mfano, mtu amesomea na degree, kwa hiyo anahisi kwamba hawezi akakaa sehemu na akaanza kuanzisha kwa mfano mgahawa, pengine akaosha vyombo, akachoma mahindi, akafanya biashara nafaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anahisi alivyoandaliwa yeye kama kijana na alivyosomea na degree alizonazo zinampasa akae ofisini, avae mavazi ya aina fulani na awe nadhifu. Kwa hiyo hilo tu peke yake linamfanya ashindwe kujiajiri pia, kwa sababu anahisi kwamba ni vizuri apate ajira, lakini kwa hali ya kawaida mifumo ya serikali yetu, serikali inaajiri 2% tu Ya karibia watu milioni 1 ambao kila mwaka wanamaliza katika vyuo na taasisi mbalimbali za elimu ya juu. Kwa hiyo ukiangalia 2% ni idadi ya watu wachache sana, ni kama watu ambao hawafiki kwa kweli ni wachache sana. Kwa hiyo huwezi, hao wengine wote 98% maana yake wanakosa ajira. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri ni muhimu kwa vijana wenyewe sasa kuweza kujiongeza, kwamba umekosa kazi serikalini, umekosa kazi maeneo fulani, anza kutafuta mbinu mbalimbali za kuweza kupata ajira na kujiajiri. Lakini pia tafuta maarifa ili uweze kujua unapokwenda katika mashindano ya kazi, basi uweze kujua ninawezaje na mimi nikashindana na nikapata kile ambacho nakitaka.
Vijana bwana hawataki kuwajibika, yani wanakwepa sana majukumu. Sasa unaona tufanye nini? Yani kipi ambacho kiboreshwe ili vijana wasiepuke au kukwepa majukumu yao ya kila siku?
Swala la msingi ili kuwa na maendeleo ambayo tunasema ni endelevu, lazima kuwepo na uwajibikaji. Kwa maana ya kwamba vijana wenyewe wanapaswa kuwajibika, lakini pia jamii ambayo imewazunguka vijana na wenyewe wawajibike kwa nafasi yao. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba zama zimebadilika. Siku hizi ni tofauti kidogo na siku za nyuma. Tunavyozidi kwenda huko, kila jambo linabadilika, dunia inabadilika. Kwa hiyo kila mtu lazima afanye kitu ili aweze kuwepo na kuleta yale mabadiliko ambayo tunataka tuyaone.
Right now,
This is
Favorite 5.
Yes, nao ni time ya kali tano pendwa. Yani mimi nakuletea kila siku tano hizi pendwa. Kaa hapo zisikize leo nimekuchagulia nini, yani sijawahi kukosea. Utazipenda, alafu ukishazipenda unaweza ukashare na mwingine. Okay.
Right now,
This is
Favorite 5.
Kabla sijakupata niliupa moyo imani utulie. Sasa niko hapa, niko nguvu zako tu. Niliteseka sana, Baba ukaniona, fedhea ukaondoa, maombi ukayajibu. Umetenda kwa ukubwa na ukweli sikutegemea. Umetenda kwa ukubwa na ukweli sikutegemea. Sibaki vile vile.
Right now,
This is
Favorite 5.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Baba, Dadio, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, nitakusifu milele.
umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, Jibu kwa wakati isiyodhania. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua
Right now,
This is
Favorite 5.
Mkono wako umenishika, fimbo yako yaniongoza, gongo lako lanifariji, umenisitiri, umenifanya hodari. Uliliona chozi langu la ndani, ukalifuta na kunipa amani. Unyonge wangu haukukuweka mbali, ukaninua na kunipa thamani. E Bwana, Baba, Baba, wanitazama. Hey, Baba, mimi ni mboni yako, Baba, ya jicho lako. Hey, Baba, mimi ni mboni yako, Baba, ya jicho lako. Hey, Baba, akili zangu zilifika mwisho na kuona Mungu hunitazami tabuni na wanadamu wakapata cha kusema kuwa Mungu wangu hayupo tena nami. Nilipoona ni mwisho, wewe ukatangaza mwanzo. Nilipodhani ni pigo, kumbe ni
Right now,
This is
Favorite 5.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana wewe uko nami. Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji, wanifanyia amani. Umesema ya kwamba utaniacha, sababu mimi ni mboni ya jicho lako. Bwana wanitazama asubuhi, mchana, jioni. E Bwana, kweli Mungu wa baraka, amenifanyia amani. Sitachoka.
Right now,
This is
Favorite 5.
Nadia, hoya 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 hoya.
Vicky Bandes.
Nilichopata nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi.
Ah, Mimi sina la ziada tena, yani la kunibakisha hapa sina. Until next Sunday nitakuja na yapi, uwepo tu hapo hapo karibu, ili na mimi niwe na kuletea vitu, yani wewe uwe wa kupokea tu. Ndio siku nyingine tutakuwa mimi nakupa afu na wewe unanipa siku nyingine. So una receive tu. You receive and you give. Kwa asante sana kwa muda wako, asante sana kwa MB zako, lakini sana sana tuendelee kufuatiliana kwenye mitandao ya kijamii, yani kule Facebook, Instagram na Twitter. Utanipata kwa jina la Gospel Dennis kote kote huko. Kama kuna swali, kama kuna nini, ingia kule. Pia kuna page Instagram inaitwa Gospel Sound, kutiririka yote ambayo kama unaona kuna kitu ambacho nataka nikitiririke hivi kwa dada Gospel, ingia kule utanikuta, niko live na kusubiria wewe. So guys, until next Sunday. Nimefurahi kuwa na wewe leo. Asante kwa time yako tena. Kwa hiyo Mungu akubariki, kuwa na siku nzuri na wiki yenye baraka tele. Ciao.
Yalinilenga kama mishale, ila Mungu hawezi kubali uanguke. Alichoanzisha leo lazima atakamilisha. Kazi ya Mungu haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Si uchawi, ni maombi. Oh, si ulevi, ni maombi. Si kwa nguvu zangu mie, ni maombi. Si kanadia katambe, ni maombi. Oh, ni maombi. Oh, ni maombi, ni maombi. Oh, si kwa nguvu zangu ni maombi. Kazi ya Mungu haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa.
This is Don't forget hanging out with Gospel Dennis.
Gospel Dennis.
On the Gospel Sounds this Sunday for the best DJ's choice, Let's Chat, Newsfeed, Favorite 5, and Gospel Review.